25 mwezi wa kwanza tunategemea kuwa na bunge bonanza ambayo itafanyika pale Dodoma. Mheshimiwa Spika aliona ni vema vilabu viwili vya Simba na Yanga pamoja na kiongozi wetu wa mpira Tanzania kwa maana rais wa TFF waweze kushirikiana na sisi kwa tamasha hilo ambalo kwa bonanza hilo ambalo itahusisha timu ya Yanga na Simba. Kwanza bonanza hili litafanyika viwanja vya John Milin ambavyo viko pale karibu na Mihuchi Mipango, lakini pia mchezo mkubwa najua ambao tutakaobeba ni wa football, lakini bonanza hili na michezo mingine mingi ambayo itakuwepo na Simba na Yanga. Kuna basketball Simba na Yanga, kuna volleyball Simba na Yanga, kuna netball Simba na Yanga, kuna kuvuta kamba Simba na Yanga, kuna mara kwa mini kukimbia Simba na Yanga, kuna kuruka kamba Simba, kuna michezo mingi ambayo inahusisha Simba na Yanga. Kwa hiyo kuna michezo mingi sana, lakini pia mdhamini mkuu wa hili bonanza ni Azania Bank, benki yetu ambayo tunajivunia, ambayo pia wanatusisitiza kwamba huwa wanazidi matarajio, na sisi tunaamini kwenye matarajio yetu kwenye bonanza watu kama tuzidi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa maana Mheshimiwa Spika, kwenye bonanza hili tunategemea kuwa na mgeni maalum ambaye atakuwa ni Dr. Amini, ni rais wetu wa TFF ndugu yetu RS Karia. Kwa Mheshimiwa Spika aliona hilo, lakini mwisho zaidi ni kwamba tunategemea michezo hii yote itakuwa live na tunashukuru vyombo vya habari kwa kutupa ushirikiano, na tutatangaza baadaye ni chombo gani ambacho kitakuja kurusha live kwenye hii michezo. Mwisho ni watumishi wa bunge pia watashiriki na wanapenda kuwashukuru sana na wamejiandaa. Niseme wazi, inapokuja swala la Simba na Yanga linakuwepo na utofauti kidogo. Yaani kutoka kuanzia leo na kuendelea mbele unaweza kushangaa hadi mawaziri wengine hawazungumzi kwa sababu ya Simba na Yanga, au kuna wabunge hawazungumzi kwa sababu ya Simba na Yanga. Lakini tuhakikishie wabunge pamoja na watumishi wa bunge wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanashiriki, lakini pia vilabu hizi timu mbili zimejiandaa pamoja na wachezaji ambao wanacheza kwenye hizi timu. Tunategemea kuona akina Aziz Ki, akina Ateba wakiwepo kwenye hiyo siku ya bonanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri kitahamasisha michezo.
Lakini pia niwapongeze kwa hili jambo wanalolifanya, ambazo kwanza ni kuziheshimisha timu zetu ambazo zinatupa heshima Tanzania na timu ambazo zina hisia kubwa sana kuhusu mpira wetu huu wa miguu, lakini pia na kuhusu masuala yanayohusu afya, kwamba angalau watu wahangaike, waisumbue miili ili waweze kuepukana na magonjwa yale maradhi ambayo hayaambukizwi lakini yanakuwa kwenye lifestyle. Na mojawapo pia ni wapongeze ofisi ya Bunge, imekuwa na matamasha mbalimbali. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, lakini pia niwapongeze Simba na Yanga kwa kuweza kuwa hapa leo, kwa kuona kwamba hili jambo ni jambo la msingi na wametajwa wao na ambayo tumekubaliana nao kwenye vikao tutayatekeleza. Lakini pia bonanza la mwaka huu litakuwa ni zuri sana kwa sababu sio lazima uende ukalale Dodoma. Utaondoka hapa saa 12 na usiku utarudi huko Dar es Salaam. Kuna wenzetu wa TRC wapo watayarishia, lakini pia kwa wale ambao wanataka kwenda na ndege tutazungumza na wenzetu wa ATCL tuangalie jinsi gani nako siku hiyo maalum kuwa na jambo. Lakini bila kuwataja wenzetu wa Azania ambao kwa mara ya pili hii bado wanaendelea kusapoti hili bonanza, niwapongeze sana, niwaambie hawajakosea kuja kwenye mpira. Mpira ndio kila kitu. Hata sisi tunaona tuna mabenki, NBC anayo ligi, FA anayo CRDB. Mimi niwaambia pia TFF milango iko wazi, tuna product nyingi tu, karibuni kwenye mpira, hamtajuta. Kama mnavyoona hili jambo hamtajuta. Lakini pia na wanahabari, wahabarishe wenzetu walioko Dodoma kwamba watakuwa na ugeni mkubwa, lakini pia kuhamasisha walioko Dar es Salaam, Morogoro na mikoa mingine ya jirani waweze kuwepo kwenye tamasha hilo ili kuweza kuunga mkono jitihada za Bunge wakiongozwa na Madam Speaker kwa kuweza kulibuni hili. Sisi shirikisho tumesema tutakuwepo na tunaahidi msaada na sapoti yetu ya hali ya juu katika hili tamasha kwa kushirikiana na Bunge, Simba, Yanga pamoja na Azania. Sisi tuko pamoja na nyinyi na nasema tutakuwepo, na kama mnavyosema kwamba Slogan yetu ni ile ile ambayo inasema utani wetu ndio umoja wetu. Lakini pia utani huo pia ndio heshima yetu sisi, utani wenu, na imesema utani, haijasema uadui. Kwa hiyo tujue maana ya neno utani ni nini. Ni kuhakikisha kwamba tunataniana, tunafurahi, lakini sio kuleta mauzi na mambo ambayo yanaleta chuki na uhasama.
Na kwa niaba ya uongozi wote wa Young Africans, la kwanza ni kuthibitisha ushiriki wetu kwa awamu ya pili kwenye Bunge Bonanza, na ushiriki wetu unakwenda sambamba na kuthibitisha ushirikiano wa karibu kati ya uongozi wa klabu Young Africans na timu yetu ya Young Africans ambayo itawakilishwa na waheshimiwa wabunge na mawaziri na watendaji mbalimbali kwenye bunge. Sisi Yanga tulivyo, tunaweza kufungwa mechi yoyote ile duniani, lakini sio kufungwa na Simba. Yaani hata ikatokea kwa bahati mbaya tu mtu wa Yanga kwa wamekaa tu kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Rais, kwa bahati mbaya tu pakawa pana kuku wa njano na kuku mwekundu wanapigana, basi sisi watu wa Yanga tungetamani kuku wa njano awe anashinda. Sijui inakuwa vipi, lakini tumekuwa hivyo tu. Kwa hata hii mechi imekuja, wametamka hapa wanakwenda vikao vya siri, na hivi ndio vimezalisha back to back vipigo vinne mfululizo. Kwa hiyo tuwatie moyo waende tena huko kwenye siri zao, wajifiche tena, lakini sisi kama uongozi wa Young Africans tutashirikiana vizuri kama tulishirikiana msimu uliopita. Wakati anafungua hapa Mheshimiwa Sanga hakutaja matokeo. Ni kama tu mwaka jana tulifanya tamasha Bonanza, tukasalimia, tukawa tunaondoka nyumbani. Hakuwa na mpira. Mpira ulikuwepo lakini bingwa hakumsema. Mheshimiwa Rais ukuwepo, lakini sisi Yanga tulikuwa washindi kwenye bonanza la kwanza. Tuliwapiga kwanza tuliwapiga moja, baadaye kwa huruma ya Mheshimiwa Spika tukawaruhusu wasawazishe. Alafu tukaenda kwenye mikwaju ya penalty tukawapiga mikwaju 4-3. Kwa mwaka huu tutakachokwenda kuboresha, tusifike huko mbali sana, watu wasichoke. Tuwapige mapema hapa dakika 90 tuweze kumalizana nao. Ombi langu kwa timu yetu ya Bunge, nafahamu tuna wachezaji wazuri pale, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba yuko pale, tuna timu nzuri sana ya Bunge. Hii timu itahitaji hamasa ya mashabiki wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans. Hivyo nitumie fursa hii, nafahamu tuna wanachama wengi sana Dodoma. Ukienda kwenye taarifa yetu ya wanachama, Dodoma ni mkoa wa pili ambao una wanachama hai wengi wa Young Africans. Kwa hiyo tafsiri yake tunategemea kupata sapoti kubwa sana kutoka kwa wanachama wetu Young Africans pale Dodoma, lakini pia kwa mikoa jirani. Kwa hapa Dar es Salaam tayari Mheshimiwa Rais ameshazungumza vizuri, kutoka kuna treni ambayo inatupeleka kwa na sisi mashabiki wa Yanga hapa Dar es Salaam tukiwa kwenye hamasa kuelekea ufunguzi wa michuano ya CHAN, tutakwenda pamoja kwenda Dodoma kupata burudani hiyo, kisha tutarudia hapa Dar es Salaam tukiwa mabingwa mara ya pili mfululizo kwenye Bunge Bonanza.
Nafikiri katika ile wiki yenyewe ile, mbali ya kuwa na vikao rasmi vya hili bonanza kwa maana ya uandaaji, lakini mimi nawahakikishia wabunge, mawaziri, wale ambao ni wanachama na mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, tutakuwa na vikao vya siri, kwa sababu sisi hatuna jambo dogo. Hili jambo sisi tunaichukua serious. Ukituambia tu sisi tunakutana na wananchi, tunakutana na Yanga, sisi tayari tunaingia msituni. Kwa hiyo wajiandae, wajipange, tutakuja, kwa sababu wao of course wanakaa sana Dodoma, miundombinu ya Dodoma wanaijua vizuri. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwa asilimia kubwa sana.
Nashukuru sana.
Naam.
Asante.
Azania tunaamini katika ushirikiano na tunaamini katika michezo vile vile. Tumekuwa tukidhamini mabonanza haya sio tu kwa bunge lakini pia katika maeneo mengine. Lakini sasa kwa niaba ya uongozi wa benki tunaomba tuwahakikishie Watanzania, tuwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi ili kuifanya bonanza hii iweze kuwa na tija kubwa zaidi. Tumewasikia baadhi ya waandishi wa habari mkiuliza kuhusiana na maendeleo ya michezo kwa vijana, na sisi tunaamini kwamba kupitia platform kama hii vijana wetu wanaona na wanajifunza na wanahamasika. Kwa Kwa hiyo tunaona fahari kuwa sehemu ya maendeleo hayo, na sisi pia ni wachezaji. Kwa hiyo kwenye bonanza hili sio tu kwamba tunakuja kutoa fedha za kudhamini, lakini pia tutashiriki kama washirika wengine, na tutafanya hivi kwa ajili ya kutoa hamasa pia kwa Watanzania wengine. Kwa hiyo mwenyekiti na rais wa TFF na Watanzania wote tunawapa hiyo assurance kwamba Azania tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa vizuri, na msisite kuendelea kutushirikisha kwenye mabonanza na shughuli zingine zijazo. Sisi wabunge ni wateja wetu, wabunge ni wadau wetu wakubwa katika maendeleo ya taasisi yetu, na serikali pia sisi ni mbia wao mkubwa. Kwa hiyo tumeona fahari kwamba katika taasisi zote zilizoko hapa nchini Azania Benki imechukuliwa na imekuwa ndio mdhamini wa bonanza hii. Kwetu sisi ni sifa na tunaona fahari kushiriki. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania popote pale walipo, lakini hasa wale walioko karibu na Dodoma, mikoa ya jirani, karibuni mshiriki kwenye bonanza hili.